Mrs. Kabete ndio ninashughulika na kuorganize hii onyesho la beauty la kutafuta Mr.
Aha.
and Miss Kabete.
Sawa, umemaliza? Okay, sawa. Nimeshukuru sana kwa vile tumeweza kushiriki hii show na umeweza kutuelezea one two three tunaendelea siku ya leo. Basi nataka tukutane bado na youth wale wameweza kuingia hapa siku ya leo, ndio watuambie nao ni nini ilikuwa inaendelea haswa, si ndio?
Ndio.
Ndio mtu wako pale nyumbani na mwingine ako Kenya, pale pote tuko na Afrika aweze kujua nini inaendelea siku ya leo. Ili ya Kabete tunatanga Kiambu, huku ni kwa gavana Wamatangi, ndiye gavana wetu. Yes. Ehe, tutaanza hapa na madamu wetu hapa. Atuambie mawili matatu. Nini ilikuwa inaendelea?
Asante. Kwa jina naitwa Charity. Leo kulikuwa na auditions za Mr. and Miss Kabete constituency. Leo tulikuwa tunatafuta the models, the females and the males who will represent in the main event which will be happening in December.
Asante sana. Wakenya wanajua. Wacha patron ya kuuliza swali moja. Swali moja kwake.
Ni nini unaona umuhimu wa hii Mr. and Miss Kabete? Kwako ni umuhimu gani unaona?
Kwangu umuhimu wa the Mr. and Miss Kabete constituency first is to nurture talents for the models in Kabete constituency, especially those who have been looking for a platform to showcase their talents. This is your platform now to come and showcase your talent.
Asante sana, asante sana. Next kwa hapa sasa. Nakwambia mambo imechacha. Mambo ni moto moto. Na vijana wanasema laudi hii lazima waseme. Sema jina.
Oh, kwa majina naitwa John Muridi ama Mzalendo. Yeah.
Yes. Ningependa patron ya kuuliza swali moja ndio Wakenya waweze kuelewa mzuri kabisa. Nini ilikuwa inaendelea na mashabiki wako wajue leo nyumbani huku ulikuwa wapi na huko kulikuwa unafanya nini? Yes, uliza swali moja.
Nakuuliza kama utakuwa mshindi wa hili tuzo la Mr. Kabete itakusaidiaje katika maisha yako na pia utafanyiaje vijana wenzako kwa Kabete? Asante.
Jibu, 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 jibu.
Ya kwanza nikishinda hii ushindi ya Mr. Kabete, the first thing I will do, I will open up small groups for the youth to encourage umuhimu wa kunurture talents, muhimu ya kushowcase, like to bring up the talents wenye wako nazo wamejifichia pale pale manyumbani, kwa kuonesha like kuna opportunity na kuna watu wengi wanataka kunurture hizo talents, kuna watu wengi wanangojea utoke hapo nyumbani ukuje utuoneshe nini uko nacho, inaweza tusaidia kaa youth sana.
Asante sana, asante sana. Wakenya wanasikia habari na basi inaendelea kufika. Kuna mwenzangu hapa naye huyu nimeona naye ni hatari sana, nakwambia amejaza bana we. Atuambie kitu.
Mi naitwa Joseph Duf.
Usitoke hapo.
Na mi kama Joseph Duf leo tulikuwa tumekuja audition ya Mr. Kabete and I'm so proud that I was among the competitors of Mr. Kabete.
Asante sana patron.
What kind of support do you need or require to perfect your modeling talent?
Yeah, mimi kama Joseph Kuf ile support naweza taka ni kupewa more platforms to showcase my talent and a lot of others that are behind me wenye tunahitaji platform ya kuonyesha what we can do to the world.
Kabisa, nakwambia hapa ukiongea, kumbuka unaongea na rafiki yako. Kumbuka ukiongea unaongea bado na yule tunasemanga ndiye baba yako kule nyumbani, anaona basi hapa hako na kijana wa aina gani? Kijana wa kujenga dunia ama ni kubomoa bwana. Hapa nafikiri ni kujenga kule.
Kwa majina ni Kennedy Githaiga. Leo tulikuwa tumekuja audition ya Mr. Kabete kama venye mnaona. So yeah, I'm glad tumekuwa hapa na nimekuwa this chance and hoping maybe to be the Mr. Kabete. God willing. Thank you.
Swali, swali. Okay. Asante, asante sana.
Bila shaka vijana wa Kabete na Kiambu in general kuna changamoto nyingi zinawakumba. Kwako unafikiria Unaweza taja changamoto ambazo ni zinawakumba vijana wa huku Kabete na Kiambu kwa jumla? Au what challenges?
Okay, challenges zenye zinapata, let me talk of the youth wenye sasa kama sisi sana sana tunajipata hatuna platforms nyingi zenye zinaweza tusaidia ku grow our talents, na pia sasa sana sana ni peer pressure yenye tuko nayo kama sisi kama vijana, tunajipata tunaambiana vitu hazitusaidii kwa life. So yeah, if tunaweza kuwa na platform kama hizi inaweza tusaidia sana kuwa hatuyuko idle sana kwa mtaa. Yeah, inaweza tusaidia sana kwa our talents.
Majina tena.
Naitwa Joy Wangari Wanjiru. Nimekaa kwa hizi auditions za Mrs. and Mr. Kabete. I'm really happy to have participating. Yeah.
Question for you.
Kwa kweli kuna changamoto kubwa sana ya hapa Kiambu na Kabete kwa jumla kuhusu mambo ya utumizi wa madawa ya kulevya, unywaji wa pombe kiholela. Unafikiria kama wakazi wa hapa Kabete tunataka kufanyaje, ama kama vijana tunataka tufanye nini tusuluhishe hili tatizo la unywaji wa pombe na utumiaji wa madawa ya kulevya?
Okay, I believe as the youth, we have many talents. And talents, like instead of them wasting time on drugs, they can use that time on utilizing on their talents, like coming up with a club of dancing, a football club. Yeah, and when you are able to hold them together, like you'll be able to nurture their talents and they will not have time to waste on drugs.
Thank you.